Picha ya pili itakuwa ni hii ambayo ni kwenye lock hapo. No, hapa nitabonyeza cancel. Alafu nitabonyeza hiki kitufe hapa. Baada ya kubonyeza kitaleta option, nitaenda nita select ya convert to smart object. Baada hapo kwa imesha convert to smart object, nita select tena hiki kitufe, nitaenda kwenye duplicate layer. Kwenye duplicate layer hapa, kwenye document name hapa nitabadilisha, nitaweka new. Nitaweka new, alafu nitaandika neno hapa, nitaandika displace. Nitabonyeza okay. Itafungua window nyingine ya picha kama ile ile, lakini itakuwa tofauti kidogo, itakuwa yenyewe imeshaandikwa displace, ambayo ndio hii hapa imeandikwa displace. Baada hapo nitaenda kwenye filter, nita select blur and Gaussian blur. Nitaiblur kwa 3.8 pixels, nitabonyeza okay. Nikiwa bado nimeiselect ile layer, nitaenda kwenye adjustment layer, nita select black and white. Baada ya kuwa nimesha select, nitaifunga hii window ya black and white. Nitahitaji kuisave hii picha yangu ili niweze kuitumia baadaye. Nitaenda kwenye file, save as. Nitaisave as Photoshop PSD ambayo itakuwa imeandikwa displace, ila nitaisave kwenye desktop. Alafu nitabonyeza save. Baada hapo hii window ita pop up, itakuuliza, utabonyeza okay. Itaikubali. Ita save. Ukishamaliza hii picha sihitaji tena, nitahitaji niifute, nitaitumia baadaye kwa sababu nimesha save kwenye desktop. Baada hapo kwenye hii picha sasa iliyobaki nataka nifanye selection. Nitatumia selection, quick selection tools. Nita select uso pamoja na masikio. Nita select quick selection tool. Alafu brush itachukua itakuwa 36, hardness hiyo na spacing hiyo. Nitaanza kufanya selection kwenye uso kama hivi. Kumbuka hapo wewe unaweza kufanya selection kulingana na sehemu gani ambayo unataka ukaipake hiyo rangi au ipaint hiyo layers. Kwa mfano kama hapa imezidi kidogo, unabonyeza Alt kwenye keyboard, alafu hii layer, hii brush itabadilika, itakuwa minus. Kwa hiyo utakuwa unatoa yale maeneo ambayo umezidisha, yani umechukua sehemu ambayo hukutaka. Huku utazidi kuongeza. Unaweza kutumia hii shortcut ya refine edge au ukabonyeza select and refine edge, ila mimi nitachukua hiyo, nitacheck smart radius kidogo, nitaiongeza mpaka 1 pixel. Nitaanza kubrush huku juu kidogo, nitabrush hapa ambapo nywele zimeishiaishia, kama hivi, itakuwa hivi. Baada hapo kwenye save output nita save kama layer mask. Baada hapo nitabonyeza okay. Nitaenda nita select adjustment layer na penyewe, alafu nita select black and white. Baada ya kuwa nimesha select, nitaitoa hii window. Nataka ni move layer mask kwenda kwenye black and white layer mask. Nitai move kama kawaida, nitaichukua nitai move hapa. Ikileta hii message utabonyeza yes. Kama nakuuliza unataka replace, utabonyeza yes. Ukisha replace picha yetu itabaki kwa hivi, kwamba ile sehemu tu ambayo tuliselect ndio itabe affected na hii black and white adjustment layer.
Baada hapo nitaiselect hii black and white layer, nitaizoom, nataka ni reveal haya maneno, haya macho. Ukiangalia macho yenyewe yamekuwa black and white. Kufanya hivyo utabonyeza control plus plus kwenye keyboard yako, utaita zoom in. Hiyo ni shortcut ya zoom in. Nitachukua brush, nitahakikisha hardness ni 0, size ni 35, nitaanza kubrush. Lakini hapa effect haijafanya kwa sababu tumeselect white color, tunataka tu select black. Tabadilisha hapa, ikiwa black paint hivi, unaona inaanza kureveal macho, ile rangi ya macho halisia. Tunataka tutoe hii black and white kwa sababu huwezi kumpaka mtu rangi kumpaka hadi kwenye macho, atakuwa haoni. Kwa hiyo tunataka hii rangi ya macho asilia ibaki ionekane kama alipakwa kweli rangi. Baada hapo nitabonyeza control minus au control 0 to fit on window. Baada hapo hiyo layer bado nimeiselect, nitaenda kwenye ile bonyeza hapo kwenye kidude, ta convert to smart object na yenyewe. Baada hapo nita activate move tool, nitaimove, nitaileta kwenye hii document. Nikishafikisha hapa, nitaenda nitapunguza opacity, punguza mpaka kwenye 70 na mpaka kwenye 69 hivi. Nitabonyeza control T ku activate transform tool, nita transform kama hivi. Nitahakikisha yale maeneo yote ambayo ni select yame be covered na hii graphics yangu ambayo nataka ni paint, kwa sababu nisipo select yote kuna maeneo yatabaki bila kuwa yamepakwa hiyo rangi. Baada hapa nitai transform kama hivi, kama hapo iko nitabonyeza okay hapa au enter. Baada hapo nitaenda nitabadilisha blending mode, nitaenda kwenye overlay, lakini unaweza kubadilisha kulingana na graphics yako ipo mpaka uwe umeridhika nayo. Hapa nitaongeza opacity mpaka 70 na mpaka 79, alafu nitaimove kuiweka juu, itakuwa kama hivi imecopy. Nitaenda tena kwenye adjustment layer, nita select vibrance. Kwenye vibrance hapa nitaiselect, nitaongeza vibrance mpaka kwenye 75. Saturation yake nitaiweka mpaka 11. Hii nitaishusha kidogo, 74, hiyo inatosha. Baada hapo tena nitaicopy ile layer mask, nitabonyeza alt, alafu huku nikiwa na move hii layer mask nitaiweka hapa. Itauliza do you want to replace, unabonyeza yes. No, nimeimove. Hapa naenda kwenye edit, nitaenda undo. Hapa nitaibonyeza alt kwenye keyboard, alafu nitaimove, nitaiweka hapa. Nikibonyeza hapo unabonyeza yes. Kubali. Kumbuka kubonyeza alt kwa sababu usipobonyeza alt inamaanisha ile.